Hayo, wanawake wengi katika kaunti ya Trans Nzoia wamejitosa katika kilimo cha kahawa, uwekezaji ambao unawaletea mapato mengi, huku wakiungana ili kufaidika katika makundi. Elizabeth Kisiang'ani na taarifa hiyo kwa kina.
Eneo la Mroki, eneo bunge la Saboti, kaunti ya Trans Nzoia, Mama Janet Bakasa anakagua shamba lake la mibuni ambayo imenawiri. Ni miongoni mwa wamama katika eneo hili ambao wamejitosa katika ulingo wa uzalishaji kahawa katika eneo hili.
Nina furaha ya kwamba tuliposoma tukakuja tukajiunga kikundi na tukasema tusaidie wamama kwa kukuza kahawa zetu. Ingawa mashamba hayako kwa majina yetu, lakini tumepewa ruhusa na waume wetu kutengeneza hiyo kahawa na vijana, ili mapato ikipatikana ni ya jamii yote.
Kilimo hiki pia kikiwapa fursa ya kufungua mwanya, kuweka pesa kwa makundi na kuangazia masuala mengine katika mikutano yao. Waziri wa Kilimo kaunti ya Trans Nzoia, Phanice Khatundi, anasema uzalishaji wa kahawa katika kaunti hii imeongezeka kutoka kilo 1.8 kwa kila mbuni hadi kilo 20 na wanashirikiana na serikali kuu ili kuwaondoa mawakala.
Kuna ile market access ambayo ni changamoto kwa wakulima wetu, na kuna wale wenye washaishika. So unapata mkulima anapo harvest kahawa inachukuliwa, yeye analetewa tu senti. The processes that are involved, kuna zile rejects hatuambiwi zimeenda wapi, ama huyu mkulima imefikia aje ili akapewa hizi kilo za kahawa.
Wizara ya Kilimo ikisema kuwa ufanisi katika sekta ya kahawa umeafikiwa baada ya kuwaleta pamoja akina mama pamoja na mashirika mengine katika eneo hili.
Here tukianza kufanya kazi na wakulima wa Trans Nzoia tulipata production yao ilikuwa chini sana, and through working together, ensuring that trainings ziko available to them, ensuring that services zenye zinahitajika na wakulima, na pia ku empower the societies ku ensure that wako accountable to their members.
Serikali ya kaunti ya Trans Nzoia pia ikianzisha mpango wa kutoa miche ya mibuni kwa wakulima ili kukumbatia kilimo cha kahawa. Wakulima hao wametakiwa kuzingatia sekta ya kahawa ili kuendelea kujipatia mapato, kwani kwa kipindi kirefu wamekuwa wakitegemea mahindi katika eneo hili. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao ni